Mpenzi mtazamaji, jambo jingine la muhimu ambalo nataka kuligusia ni suala la grama katika lugha ya Kiarabu ama kanuni za lugha ya Kiarabu. Jambo hili ni muhimu sana katika lugha. Lugha yoyote ambayo unajifunza lazima usome grama, lazima usome kanuni zake na sheria zake. Haitotosha tu kwamba utasoma maneno na kujua maana yake kwamba kitu hichi kinaitwa hivi kwa lugha fulani basi na ukajua sentensi mbili tatu. Lazima usome kanuni ili uweze kuongea kwa njia sahihi na kwa ufasaha, uweze kusoma kwa usahihi, uweze kusikiliza na kufahamu. Na suala hili la grama ama kanuni katika lugha ya Kiarabu ni suala ambalo lina muda mrefu, ni elimu ambayo ilitafutwa na kuandikwa kwa miaka mingi. Kwa historia fupi, kabla ya kuja Uislamu, Waarabu walikuwa wakiongea Kiarabu kwa ufasaha kabisa, kimaumbile, automatic, bila hata kuhitaji kusoma, wala alikuwa hakosei katika kuongea kwake. Anatunga mashairi tena bila hata ya kusoma mizani, ilikuwa ni automatic, ni kipaji mtu anazaliwa nacho, anazaliwa na ufasaha wake, wala hahitaji kusoma lugha ambayo kazaliwa nayo. Lakini baada ya kuja Uislamu na kuenea katika mataifa mbalimbali, mataifa mengine ambayo si ya Kiislamu yakaingia katika Uislamu, yakachanganyika na Waarabu. Hapo sasa Waarabu wakaanza kupoteza ufasaha wa lugha yao kidogo kidogo, kwa sababu ya kuchanganyika na mataifa mengine na kuchanganya ndimi zao na ndimi za mataifa mengine, ama kuchanganyika lugha yao na lugha ya mataifa mengine. Sasa ikahitajika kuandikwa kanuni na sheria za lugha ya Kiarabu ili lugha ya Kiarabu isije ikapotea, ili mtu aweze kutamka na kuongea na kufahamu Kiarabu kwa usahihi. Lakini pia jambo jingine ambalo lilipelekea kuandikwa na kutungwa kwa kanuni za lugha hii ni kwamba wale ambao walikuwa ni wageni, mataifa ya kigeni ambayo yalikuwa yanaingia katika Uislamu kama mataifa ya Fursi ambayo kwa sasa ni Iran, Uturuki, yalikuwa hayafahamu Qur'ani na Qur'ani ipo kwa lugha ya Kiarabu. Hawawezi kuifahamu Qur'ani, lazima wajifunze Kiarabu. Kwa hiyo ilihitajika lazima ziandikwe kanuni za lugha ya Kiarabu, na hata wale ambao hawakijui Kiarabu, si Waarabu, waweze kujifunza Kiarabu kwa wepesi na kuifahamu Qur'ani na pia kufahamu maandiko ya lugha ya Kiarabu. Harakati hizi za kuandikwa kanuni za lugha ya Kiarabu ama sheria zake zilianzia wakati wa uongozi wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Hapo ndipo zilipoanzia harakati hizi. Kabla ya hapo ilikuwa katika uandishi wa lugha ya Kiarabu ilikuwa hakuna nukta wala hakuna fatha wala kasra wala dhamma wala sukun. Ilikuwa katika maandishi yao wanaandika tu maumbo ya herufi peke yake. Kama ni ba inaandikwa ba, ta, tha. Hakuna nukta chini ya ba wala nukta tatu juu ya tha. Ilikuwa hutofautishi baina ya hizi herufi ambazo zinafanana katika maumbo yake, lakini wao wenye wao walikuwa wakitofautisha kwa sababu ni lugha yao na wamezaliwa nayo na wameshazoea. Ilikuwa wakiandikiana barua kwa namna kama hiyo, na hata barua ambazo alizipeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wafalme wa mataifa ya Kiarabu na Furs pamoja na Rum ili wasilimu, barua zile hakukuwa na fatha wala kasra wala dhamma katika maandishi wala nukta tatu juu ya thaa ama chini ya ba nukta moja na mfano wa hivyo. Lakini wakati wa Sayyidina Ali zikaanzishwa fatha na kasra na dhamma ili ambaye si Mwarabu aweze kuwa na wepesi wa kusoma yale maneno ya Kiarabu na kufahamu namna ya kutamka, hapa atamke kwa fatha ama kwa kasra ama kwa dhamma. Lakini Waarabu kabla ya hapo walikuwa hawahitaji ishara kama hizo. Kisha baada ya hapo nukta zikaekwa, na nukta ziliwekwa kwa lengo la kutofautisha baina ya herufi zinazofanana, na ndio maana utakuta ukitizama hizi herufi za Kiarabu 29 unakuta nukta zimelenga zaidi herufi ambazo zinafanana katika maumbo kwa lengo la kuzitofautisha. Unakuta kuna ba na ta na tha zinafanana katika maumbo, kwa lengo la kuzifananisha zimewekwa nukta tofauti tofauti. Ba ikaikwa moja chini, tha ikaikwa tatu juu, ta zikaikwa mbili juu, na hali kadhalika sin na shin. Ama herufi ambazo hazifanani hakukuwa na haja ya kuweka nukta kwa lengo la kuzitofautisha, kwa lengo la kuzitofautisha. Mpenzi mtazamaji, katika jambo hili kanuni za lugha ya Kiarabu kuna fani nyingi. Miongoni mwa fani ambazo ni mashuhur ni ilmu nahwu, elimu ya nahwu. Elimu ya nahwu Ni muhimu kiasi ambacho mtu hawezi kufahamu Kiarabu kwa usahihi wala hawezi kusoma Kiarabu anapopewa kitabu kwa usahihi. Inakufahamisha namna ya kutamka, wakati gani mwisho wa maneno kutakuwa na fatha, wakati gani kutakuwa na kasra, wakati gani kutakuwa na dhamma, wakati gani utasema kitabun, kitabin, kitaban, wakati gani utasema Muhammadun, wakati gani utasema Muhammadan, wakati gani utasema Muhammadin. Kwa ufupi, wakati gani utatamka mwisho wa neno kwa kasra, wakati gani kwa fatha, wakati gani kwa dhamma, ama wakati gani kwa sukun ikiwa ni baadhi ya vitendo. Hii ni bahari kubwa, na pia ziko fani nyingi. Pia kuna fani ya sarf, pia kuna fani ya al-arud ambayo fani hii inahusiana na mizani za mashairi, namna ya kutunga mashairi, namna ya kujifunza mizani za lugha ya Kiarabu. Mpenzi mtazamaji, bahari hii ni kubwa, na sisi mustawa wetu ambao tumeanza nao ni mustawa wa chini. Kwa hiyo kwa sasa tutagusia kidogo kidogo tu katika masuala kama haya, lakini katika mustawa unaokuja insha Allah tutazidi kuzama katika mambo haya ili tupate kufaidika na kujua Kiarabu chenyewe na kutamka kwa usahihi. Bismillah, tuanze kipindi chetu.
Katika lugha ya Kiarabu kuna aina tatu za maneno. Maneno yote katika lugha ya Kiarabu hayatoki katika moja ya aina hizi tatu. Popote pale utakapolikuta neno la lugha ya Kiarabu, basi limo katika moja ya aina hizi tatu, ima liwe ni alism, jina, au alfi'l, kitendo, au alharf, herufi. Alism, kullu lafdhin yusamma bihi insanun au hayawanun au makanun au nabatun au jamad au ayu shay'in akhar. Jina definition yake ni kila tamshi ambalo huitwa binadamu au mnyama au sehemu au mmea au kitu kigumu ambacho hakina uhai au kitu chengine chochote kile. Almuhimu, neno hilo kilikuta linatumika katika kuitwa kitu chochote kile, basi neno hilo katika lugha ya Kiarabu ni ismun, ni jina. Kwa mfano jina la mtu Muhammadun. Muhammadun ni ismun, ni jina kwa sababu kaitwa binadamu. Mnyama kwa mfano baqarun. Baqarun ni jina ambalo kaitwa mnyama, kwa Kiswahili ng'ombe. Makanun, sehemun, kwa mfano almadinatul munawwara, Madina ni jina la sehemu la mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ni ismun. Jamadun, kitu kigumu, kwa mfano hajarun. Hajarun ni kitu kigumu, kwa hiyo hajarun ni ismun. Au ayu shay'in akhar, au kitu chengine chochote kile ambacho kina uhai au hakina uhai. Almuhimu neno hilo kilikuta kwamba linatumika kuitiwa kitu, basi ni jina. Kwa mfano tairun, sayaratun na mengineyo. Ama katika upande wa fi'lun, kitendo, kullu lafdhin yadullu ala husuli amalin fi zamanin khas, ni kila tamshi ama neno ambalo hujulisha kutokezea kwa kitendo ama tukio katika wakati maalum. Kwa hiyo tunakuta kitendo kipo tofauti kabisa na jina. Jina halijulishi kutokezea tukio, kitendo kinajulisha kutokezea tukio. Jina halijulishi wakati, kitendo kinajulisha wakati maalum ambao kimetokezea kile kitendo katika wakati huo. Kwa hiyo kitendo, kwa mfano kataba, ni kitendo kinajulisha kutokezea kwa kitendo cha kuandika katika wakati uliopita. Yaktubu, anaandika, inajulisha wakati wa hivi sasa. Uktub, andika, inajulisha wakati unaokuja. Kwa mfano mwingine dhahaba tayari, au masha, alikwenda au alitembea. Yote haya yanajulisha matukio tayari ambayo yametokezea katika wakati maalum. Na nyakati ni tatu, ima iwe ni wakati uliopita au ni wakati wa hivi sasa au ni wakati ujao. Hakuna wakati mwingine zaidi ya nyakati hizi tatu. Ama alharf, tukizungumzia alharf ni herufi, na herufi tunayokusudia hapa tunaposema alharf hatukusudii alfabeti za lugha ya Kiarabu ambazo ni 29. La, alharfu hapa ni neno kamili katika aina ya maneno ya lugha ya Kiarabu. Zile herufi za alfabeti zinaitwa huruful mabani. Huruful mabani.
Ni herufi ambazo zimejenga maneno, yani maneno yanajengeka kupitia zile herufi. Ili upate neno lazima uunganishe herufi moja au mbili au tatu ndo upate neno kamili. Kwa mfano kataba, unaunganisha alfabeti tatu ndo unapata neno hili tayari. Dhahaba, unaunganisha alfabeti tatu, adhal walha walba, ndo unapata neno hili. Lakini hapa alharf ni neno ambalo kamili, isipokuwa neno hili definition yake kullu lafdhin la yadhharu maanahu illa maa ghairihi, ni kila tamshi ambalo maana yake haikamiliki wala haidhihiri isipokuwa liambatanishwe na mwenzake baina ya mabano mawili, alism au alfi'l. Yani alharf ni neno, lakini neno hilo maana yake haikamiliki tayari, isipokuwa neno hilo liambatanishwe na jina ama kitendo. Tunaweza kusema kwamba labda ni visaidizi tayari, ni vitenzi visaidizi ambavyo havina maana kamili mpaka viunganishwe na kitendo ama jina. Hii ndiyo maana ya alharf tayari. Na alharf mpaka uambiwe kwa sasa, kwa vile unaanza sasa, mpaka ufahamishwe na kuambiwa kwamba hii ni harfu, ndo nahifadhi kwamba hii ni harfu. Kwa mfano ila na fi tayari na min, hizi ni herufi katika lugha ya Kiarabu zinaitwa alharf, hurufu almaani, ni herufi ambazo zina maana lakini maana yake haidhihiri mpaka ziingizwe katika sentence. Tofauti na ismun. Ismun ukisema kwa mfano tabibun, ushafahamu kwamba kuna mtu anajishughulisha na kuwatibu watu. Unaposema yajlisu, kushafahamu kwamba kuna kitendo kinatokezea cha kukaa kitako, kuna mtu anakaa kitako. Lakini unaposema ila peke yake hujafahamu kitu, mpaka ingizo katika sentensi ndio utafahamu kwamba harfu hii imesaidia nini katika kuongeza maana. Kwa mfano mashaitu min albait ila almadrasa, mashaitu min albaiti ila almadrasa. Kwa hiyo hapo baada ya kuingiza hizi herufi mbili min na ila katika sentensi ndio unajua kwamba hapa kuna maana ambayo imezidi, imeongeza chumvi. Harfu peke yake haisaidii kitu, lakini ikiingia katika sentensi inaongeza maana na kuweka wazi sentensi. Kwa hiyo unafahamu kwamba min, aliposema mashaitu min, manake min inajulisha ibtidaul ghaya, pale kitendo kilipoanzia, pale ulipoanzia. Ila inajulisha intihaul ghaya, kinyume cha min, pale kilipoishia kitendo. Kwa hiyo anaposema mashaitu min albaiti ila almadrasa, anamaanisha kwamba kitendo hichi cha kutembea kilianzia wapi? Nyumbani. Kiliishia wapi? Madrasa. Alitembea kuanzia wapi? Kuanzia nyumbani mpaka kuishia madrasa.
Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika darasa hii, na usikose kucomment mawazo yako, tupe njia munasib ya kuweza kukufundisha kwa wepesi. Una mawazo gani katika namna ya kufundisha? Ni maudhui gani katika lugha ya Kiarabu zinazokupa tabu, ili tuweze kuenda kwa mujibu wa shida yako na kwa mujibu wa hali yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.